Misimu minne iliyopita kwa upande wa klabu ya Simba baada ya kushindwa kunyakua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hatimaye sasa naweza nikasema kwamba wanatazama wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa kwenye upande wa soka la Afrika, lakini pia wanatazama wale wachezaji ambao watakuja kuisaidia klabu. Hii ni baada ya kuachana na wachezaji wengi ndani ya klabu hiyo ambao waliweza kuwasajili msimu uliopita, lakini waliondoka kulingana na kile ambacho walikitoa, sio kile ambacho walikitarajia. Sasa kupitia hilo, kwa upande wa uongozi wa klabu ya Simba wamempa jukumu zito kocha wao mkuu Fadlu Davids kwamba yeye mwenyewe ndiye ambaye inatakiwa asajili wachezaji ambao wanawaona bora, wale wachezaji ambao wanaoamini kwamba watafika kwenye kilele cha mafanikio. Yaani tayari kwenye upande wa uongozi wa klabu ya Simba wamemwambia kwamba Fadlu Davids, wachezaji ambao atakuwa akiwahitaji, basi kwa upande wa klabu hiyo watatoa fedha na kuwasajili wachezaji hao. Sasa mpaka sasa hivi kwa upande wa klabu ya Simba wameshanyakua wachezaji wakubwa, wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu kutoka ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns. Tunafahamu namna ambavyo Mamelodi Sundowns wametawala soka la Afrika, lakini pia hata kule Afrika ya Kusini wamekuwa wakinyakua ubingwa mara kwa mara. Hii yote ni kuifanya Simba kuwa bora, hii yote ni kuifanya Simba kuwa yenye mvuto zaidi. Sasa tayari wameshanyakua wachezaji wawili huko. Ni wakina nani utakwenda kufahamu hapa. Lakini kabla sijakupatia taarifa hii kiundani zaidi, nikukumbushe tu, hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani zaidi. Katika hatua kubwa ya kujiimarisha kuelekea msimu ujao wa mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya kimataifa, klabu ya Simba imefanikiwa kukamilisha usajili wa wachezaji wawili wenye hadhi ya kimataifa kutoka klabu ya Mamelodi Sundowns ya kule Afrika ya Kusini. Hatua inayotazamwa kama mpango kabambe wa kuifanya Simba kuwa tishio si tu kwenye soka la ndani bali pia katika anga za Afrika. Taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo zimethibitishwa kuwa Simba imekamilisha usajili wa Neo Maema, kiungo mshambuliaji mwenye umri wa miaka 29 ambaye atajiunga kwa mkataba wa mkopo wa msimu mmoja kutoka Mamelodi Sundowns. Maema ni mchezaji anayesifika kwa ubunifu mkubwa katika eneo la kati, uwezo wa kupiga pasi za mwisho pamoja na uwezo wa kupiga mashuti nje ya box. Katika kipindi chake akiwa ndani ya Mamelodi, alionyesha kiwango bora na kusaidia timu hiyo kutawala soka la Afrika ya Kusini kwa misimu kadhaa. Na sasa ataungana na kikosi cha Simba mara baada ya kumaliza majukumu yake katika timu ya taifa inayoshiriki michuano ya CHAN, yani Bafana Bafana. Usajili wa Neo Maema unaonekana kuwa ni jibu mahususi kwa mahitaji ya klabu ya Simba kwenye safu ya kiungo, eneo ambalo linahitaji mbunifu wa kweli, mtu wa kutengeneza nafasi, kutuliza presha ya mchezo na kusambaza mipira kwa ufasaha kwa washambuliaji. Akiwa na uwezo wa kucheza nafasi nyingi kwenye kiungo ikiwemo namba 8 na namba 10, Simba inapata silaha mpya yenye uwezo wa kubadilisha mchezo katika dakika yoyote. Katika mpango huo huo wa kutaka kuimarisha pia kwenye upande wa safu ya ulinzi, klabu hiyo pia imemsajili Rushine De Reuck, beki wa kati mwenye umri wa miaka 29 ambaye pia anatokea hapo hapo Mamelodi Sundowns. De Reuck amesaini mkataba mwaka mmoja na Simba baada ya kukamilisha mkopo wake katika klabu ya Maccabi Petah Tikva ya kule Israeli. Ni beki mwenye uzoefu mkubwa, mwenye utulivu wa hali ya juu na anajulikana kwa uwezo wake wa kusoma mchezo wa kukaba kwa akili pamoja na kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma kwa mipira ya uhakika. De Reuck si jina geni katika soka la Afrika ya Kusini. Amewahi kuitwa pia katika kikosi cha taifa cha Bafana Bafana na amecheza mechi kadhaa za kimataifa, jambo ambalo linamfanya kuwa mchezaji mwenye ujasiri, ukomavu na uwezo mkubwa wa kucheza chini ya presha. Ujio wake ndani ya kikosi cha Simba unatarajia kuwa msaada mkubwa kwa safu ya ulinzi wa timu hiyo ambayo katika baadhi ya mechi za msimu uliopita ilionekana kulegea hasa dhidi ya wapinzani kwenye upande wa kimataifa. Kwa ujumla, usajili wa wachezaji hawa wawili ni sehemu ya mikakati ya uongozi wa klabu ya Simba wa kujenga kikosi imara chenye wachezaji wenye uzoefu wa kimataifa, uwezo wa hali ya juu na nidhamu ya kimchezo. Ni hatua ya kuonesha kuwa Simba haijaja kushiriki tu, bali inataka kuwa mshindani wa kweli kuelekea msimu ujao. Taarifa kutoka ndani ya klabu zinaonyesha kuwa usajili huu ni mwanzo tu wa mpango mkubwa zaidi, na mashabiki watarajie kusikia majina mengine makubwa yanayoweza kutoa Msimbazi kabla ya dirisha kubwa halijafungwa. Kwa sasa mashabiki wa klabu ya Simba wana kila sababu ya kutabasamu, huku wapinzani wakianza kuona kivuli cha Simba kipya kinachonyemelea zaidi msimu mwaka 2025 2026. Huo ni usajili wa wachezaji wawili wakubwa ambao wamekipiga ndani ya klabu ya